Makali ya njaa yameendelea kushuhudiwa sehemu mbalimbali nchini, huku baadhi ya waathiriwa sasa wakitaka serikali kuwapa msaada. Baadhi ya waathiriwa ni wakulima katika kaunti za Meru na Lamu zilizo kati ya zile zilizoathirika, wakisema wamesalia bila chakula kutokana na ukame. Kama anavyotuarifu Raquel Muigai, ukame huu ulioathiri Wakenya milioni 3.1 unatarajiwa kuendelea hadi mwezi Juni.
Makali ya jua yameathiri pakubwa mahindi katika shamba hili lililoko eneo la Hindi, kaunti ya Lamu. Kama wenzao katika kaunti zingine 22 hapa nchini, zaidi ya wakazi 30,000 wa Lamu wameathirika na ukame.
Waje wauze, wanunue hizo ng'ombe, watusaidie sisi tupate ng'ombe ingine tuuze, kwa sababu ng'ombe inaendelea kufa na kudhoofika.
Nimepanda mahindi, ufuta, poncho, nikapanda na njugu karanga, lakini sijapata kwa sababu mvua haikunyesha na huku hatuna mambo ya maji ya nini ya kulima.
Katika eneo la Ntumburi, kaunti ya Meru, mashamba yamesalia katika hali hii, kwani hakuna baraka ya mazao kwa wakulima.
Sasa unaona kama saa hii hakuna kitu tumevuna, unaona venye kumekauka.
Chakula naye tunaenda kutafuta mbali, afu tunaenda kilomita kama 50 hivi na ni mguu tunatembea nayo. Tukikosa chakula tunarudi tu tunalala njaa hiyo siku.
Kwa mujibu wa shirika la Red Cross, watu milioni 3.1 wameathirika na ukame. Licha ya usaidizi wa fedha na vyakula kwa waathiriwa, takriban familia 25,000 zinahitaji msaada wa chakula kwa dharura.
Food insecurity and hunger is something that we'll have to continue to deal with for at least, if we are lucky, until June, July. But we know the reality is that we're not going to be lucky. This will continue for a longer part of the year.
Na huku mabomba 14 kati ya 57 ya maji yakirekebishwa kwa ajili ya kupeleka maji katika vijiji vilivyoathirika, changamoto kuu ingaliko.
Water trucking is happening in some counties, but again, still not enough. So we are looking at partners who can support water rehabilitation works to ensure that some of the systems that had been damaged or overburdened are repaired and able to be restored to enhance support of water.
On the situation that we are facing.
Ripoti iliyotolewa na shirika la Oxfam inasema kuwa Kenya imekumbwa na upungufu wa uzalishaji wa mazao kwa kiasi cha 70%. Isitoshe, kati ya dola bilioni 6 iliyotengwa na wahisani katika kusaidia mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki kupambana na ukame, Kenya imepokea 11% pekee ya fedha hizo.
In terms of the funding that is being asked for by the UN, the appeal is for 136 Kenyan shillings, but at the moment million Kenyan shillings, and at the moment is being revised because the situation keeps being evolving.
Kufikia sasa, mashirika husika kama vile Red Cross, UNICEF na pia serikali za kaunti zimejaribu kusambaza chakula cha msaada kwa walioathirika. Kenya, Ethiopia, Sudan Kusini na Somalia ni mataifa manne ambayo yameathirika pakubwa na ukame na kuacha watu milioni 28 wakikodolea macho njaa kali. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.